Duniani kote wamesema.
Habari mabibi na mabwana, ni ule wakati wa kufuatilia masomo kwa yule ambaye anataka kutazama masomo kwa umakini mkubwa. Basi kwenye simu yake anapaswa tu kuandika Jadi Yetu endapo unataka kutazama masomo mbalimbali ikiwemo maandishi na masomo mengi mbadala. Utayapata masomo yote yanayofundishwa humo katika asili na jadi. Na pia usisahau neno kusubscribe, kwa maana kusubscribe ni kujiunga tu, kwa maana kujiunga na masomo ili yatakapokuja ima yatakapowekwa yakufikie kwa wakati. Utatazama chini ya simu yako pale, utaona kuna kineno hicho kimeandikwa kwa alama nyekundu na kitu kama kengele hivi na nini, basi vile vinakusaidia wewe kuweza kujiunga ili kuyapata masomo mazima na kuweza kushare kwa mtu mwingine na kucomment pia, kwa maana kucomment ni wewe pia kuweka fikra zako. Somo hili ni rasmi na limejikamilisha kwa ya kwake, ila unaweza ukazungumza umelionaje, likoje, kwa namna ambayo masomo yanaendelea kwa watu. Karibuni sana. Habari za leo wake kwa waume. Ni mwendelezo wa masomo yetu ya kujua nakala zetu za asili na jadi zinazungumzia nini katika njia ya kuandika, tukiwa tumetoka huko upande wa herufi na hatua zake. Kwa sasa tuko kwenye upande wa namba, kwa maana kuelimisha namba zina maadili gani na zenyewe zikoje kwenye matumizi, ima kwenye njia ya kuhesabu mwisho wake wapi. Sisi tuna maadili ya mwanzo na mwisho wa kuhesabu kiutu. Kwa hiyo twende pamoja kwenye somo, tutajua kwamba tunaanza na moja na mwisho kabisa sisi ikifikia hesabu fulani, hapo ndo mwisho wetu wa kuhesabu, labda tuanze tena moja. Kwa hiyo kila hesabu ina mwanzo na mwisho. Hizi ninazotaka nifundishe hapa ni mwanzo na mwisho wa kuhesabu katika hatua za mithili ya kiutu. Hesabu hizi zinaitwa KOSHBI kwa njia ya Kibantu. KOSHBI ni neno hili hapa. Neno hili ndiyo KOSHBI. Nafafanua mambo haya kutoka kwenye Kibantu kuja kwenye Kiswahili ili iwe na wepesi kidogo kwa watu ambao wanahitaji kuelewa kwa uharaka na kujua nini kilitangulia hiyo kabla. Hii ni sifuri iliyo kabla ya namba kuanza. Hii hapa juu kabisa. Hii hapa ndiyo namba moja kwetu sisi. Hii ndiyo namba mbili, hii ndiyo namba tatu, hii ni nne, hii ni tano, hii ni sita, hii ni saba, hii ni nane na hii ni tisa. Hii ni sifuri baada ya namba. Kwenye maadili ya hesabu iko sifuri ambayo ni kabla ya namba na iko sifuri ambayo ni muendelezo, inakuwa imezalika ndani ya namba kuhesabiwa, ambayo ndiyo hii hapa. Tukifikia hapa tunakuja sasa kwenye moja tena ambayo inameza sifuri endelevu. Kwa maana hii moja ikiichukua na sifuri hii hapa kwa lengo la kuendeleza hesabu, ndio tunapata neno 10. Kwa hiyo tukipata neno 10 tunaanza kuhesabu kwa kundi la mamoja. Kwa hiyo nitatoa somo la mamoja, mambili mpaka matisa. Mamoja ni zile kundi za mamoja moja zinahesabiwaje kwa majopo yake, kwa wingi wake. Tukianza na 10 ni hii hapa. Tukija 100 ni hii hapa. Tukija 1000 Kibantu inaandikwa hivi.
Tukija 10,000 inaandikwa hivi. Tukija 100,000 inaandikwa hivi. Tukija 1,000,000 inaandikwa hivi. Tukija 10,000,000 inaandikwa hivi. 100,000,000 inaandikwa hivi. 1,000,000,000 inaandikwa hivi. 10,000,000,000 inaandikwa hivi na 100,100,000,000 inaandikwa hivi. Tukitoka hapo tunahama jopo la mabilioni, tunakwenda trilioni 1 inakuwa ni hii, trilioni 10 ni hii inayofuatia, trilioni 100 ni hii inayofuatia. Tukitoka kwenye makundi haya ya trilioni tunahama tunakwenda kwenye zomze. Zomze ni trilioni zikiwa 1000 ndio inakuwa zomze moja. Katika kila hesabu inakwenda hivyo. Kwa hiyo trilioni zikiwa 1000 inakuwa ni zomze moja. Zomze 10 ni hii. Zomze 100 ni hii. Zomze na zenyewe zikitimia 1000 ndio inakuwa galare moja. Galare moja ni hii. Galare 10 ni hii inayofuatia. Galare 100 ni hii hapa. Tukitoka kundi la galare tunaingia kwenye hagi. Hagi moja ni hii hapa. Hagi 10 ni hii hapa. Na hagi 100 ni hii hapa. Hii ni namna ya KUIDADIA makundi madogo na makundi makubwa kwa lengo la kujua hesabu zetu zinaandikwaje. Hivyo tu niendelee kuwashukuru watu wote ambao tunakwenda na masomo yetu. Ni vizuri kujua kila hatua na kila jopo linaidadiwaje na linaandikwaje kwa namna zake. Asanteni. Habari zingine wake kwa waume ambao tunaoendelea na kujifundisha masomo yetu kwa lengo la kuelewa mambo yetu yakoje. Baada ya kutoka kundi la mamoja tunaingia sasa kwenye kundi la mambili na uidadia wake na wingi wake ulivyo. Tukaribie kwenye somo la ubao ili twende pamoja. Baada ya kujua namna ya KUIDADIA, hii hapa sasa ndiyo 20 kwa maana ya Kibantu. Hii hapa ni 200, hii hapa ni 2000, hii hapa ni 20,000, hii hapa ni 200,000, hii hapa ni 2,000,000, hii hapa ni 20,000,000, hii hapa ni 200,000,000, hii hapa ni 2 bilioni, hii hapa ni bilioni 20 na hii hapa ni bilioni 200. Tukitoka makundi ya bilioni tunaingia hapa, hii hapa ni trilioni 2. Tunateremka hapa ni trilioni 20, ya chini yake ni trilioni 200. Tukitoka makundi ya trilioni tunaingia zomze. Hii hapa ni zomze 2. Hii hapa ni zomze 20, hii hapa ni zomze 200. Tukitoka kundi la zomze tunaingia galare. Hii hapa ni galare 2, tunaingia galare 20, tunaingia galare 200. Tukitoka makundi ya galare tunaingia hagi. Hii ni hagi 2, hii ni hagi 20 na hii hapa ni hagi 200. Baada ya kujua uidadia wetu wote na namna zilivyo, hivyo ndivyo hesabu zetu zinaidadiwa na namna zinavyoandikwa. Niendelee tu kuwashukuru wote ambao tunakwenda na somo. Tubarikiwe na ya Mungu mwenye vyote. Asanteni. Habari za leo wake kwa waume ambao tunaendelea na uwigo wa masomo yetu, na kwa sasa tuko kwenye hatua za hesabu. Baada ya kutoka kwenye hesabu za pili, kwa maana makundi ya pili, tunaingia makundi ya tatu.
Kwenye makundi ya tatu, twende vizuri kwenye ubao, tutaona tatu na wingi wake inahesabikaje. Hii hapa ni 30, hii hapa ni 300, hii hapa ni 3,000, hii hapa ni 30,000, hii hapa ni 300,000, hii hapa ni milioni 3, hii hapa ni milioni 30 na hii hapa ni milioni 300. Tukija hapa tunapata hii hapa ni bilioni 3. Tunakuja hapa tunapata hii ni bilioni 30. Tunakuja hapa tunapata hii ni bilioni 300. Tukitoka makundi hayo ya bilioni tunakuja kwenye trilioni 3, tunakuja kwenye trilioni 30, tunateremka hapa tunakuja kwenye trilioni 300. Tukitoka makundi ya trilioni tunaingia zomze. Zomze wenzetu huko hesabu hizi zingine hazikuwa na tafsiri wala hawakuzijua. Kwa hiyo zomze hii unapata zomze 3, hii ni zomze 30, hii ni zomze 300. Tukitoka kundi la zomze tunaingia kundi la galari. Hii ni galari 3, hii ni galari 30, hii ni galari 300. Tukitoka kwenye kundi la galari tunaingia kwenye hagi. Hii inakuwa ni hagi 3, hii ni hagi 30 na hii hapa ni hagi 300. Hii ni namna ya kuhesabia ima pia KUIDADIA vitu kutoka kwenye wingi wake kwa kila makundi ya mamoja, mambili mpaka hapa tumepofikia kwenye matatu na huko tutakakoendelea. Niwashukuru tu wale wote ambao tunakwenda na somo, tubarikiwe na ya Mungu, tuko pamoja sana. Asanteni. Habari zingine wake kwa waume, ni ule mwendelezo wetu wa masomo wa KUIDADIA baadhi ya kila hesabu na mazingira yake. Kwa sasa tuko kwenye kundi la namba 4. Kwa hiyo tunakwenda kwenye namba 4 kwenye hatua ya ubao. Kwa hiyo nikianza na 40 ni hiyo. Hivi ni viunganishi tu ambavyo si hesabu. Tunaanza na 40, tunakuja na 400, tunakuja na 4,000, tunakuja na laki 40,000, tunakuja na laki 4, tunakuja hii ni milioni 4, hii ni milioni 40, hii ni milioni 400. Tunakuja hapa bilioni 4, bilioni 40, tunakuja hapa kwenye bilioni 400. Somo letu la KOSHBI linaendelea hivyo. Tukija hapa tunakuja ni makundi ya trilioni. Hii ni trilioni 4, hii ni trilioni 40, hii ni trilioni 400. Tukitoka kundi la trilioni tunaingia kwenye zomze. Hii ni zomze 4, tunashuka zomze 40, tunakuja kwenye zomze 400. Tukitoka kundi la zomze tunaingia kwenye galari. Kwa hiyo hii ni galare 4. Tunapata hii ni galare 40, hii ni galare 400. Tukishuka hapa tunakutana na hag. Kundi la hag, kwa maana hii ni hag 4, hii ni hag 40 na hii ni hag 400. Kwa maana tukitoka kwenye hag 40 tunamaliza na hag 400. Na hapo uidadia upande wa 4 tunakuwa tumemaliza hatua zake. Niendelee tu kuwashukuru kwa wale wote ambao tuko sambamba na somo ya Mungu yatubariki. Asanteni sana. Habari za leo wake kwa waume ni ule mwendelezo wetu wa somo. Kama ilivyo kawaida, tumetoka kwenye makundi ya 4 tunaingia kwenye makundi ya 5 kwenye somo letu la KOSHBI, kwa maana somo la kuhesabu na KUIDADIA. Kwa Kwenye hesabu za wingi wa tano tunakwenda kwamba hii hapa ni 50, hii hapa ni 500, hii hapa ni 5,000. Tukiingia hapa tunakutana hii hapa ni 50,000. Tukitoka kwenye 50,000 tunakuja kwenye 500,000. Hivi mistari ambavyo vinaunganishia hivi havihusiani na maandiko haya. Hivi ni vimistari tu ambavyo vinagawanyisha somo la kutambulisha pamoja na hesabu kamili. Kwa hiyo kilichoko huku nje na huu mstari, hii ndio hesabu yetu kamili. Kwa hiyo tukitoka hapa kwenye 500,000 tunaingia kwenye milioni 5, tunaingia kwenye milioni 50. Tukitoka kwenye milioni 50 tunaingia kwenye milioni 500. Tukitoka kundi la milioni tunaingia bilioni 5, tunaingia bilioni 50, tunaingia bilioni 500. Tukitoka hapo tunaingia makundi ya trilioni. Hii ni trilioni 5, hii ni trilioni 50, tunashuka hapa ni trilioni 500. Tukitoka makundi ya trilioni tunaingia kwenye zomze. Hii ni zomze 5, tunakuja kwenye zomze 50, tunateremka hapa kwenye zomze 500. Tukitoka kundi la zomze tunaingia kwenye galare. Hii ni galare 5, tunakuja galare 50, tunakuja hapo kwenye galare 500. Tukitoka kwenye galare hiyo 500 tunakuja kwenye kundi lingine la hag. Hii ni hag 5, tunakuja kwenye hagi 50 na mwisho hii ni hagi 500. Na huo ndo mwisho wa namba 5 kwa namna ya kuhesabia na kuidadia hatua zake. Niendelee tu kuwashukuru wote ambao tuko kwenye kipindi. Tuendelee kwenda tunajua kila hesabu na namna zinavyopasa kuandikwa na nakala zake. Asanteni. Habari za leo wake kwa waume ni mwendelezo wetu wa hesabu na kile ambacho tunaendelea kukijua kwa kila namba. Kwa sasa tuko kwenye kundi la masita, kwa maana tuko kwenye kundi namba 6 ambayo tunaendelea kujua wingi wake. Tukija kwenye ubao, hii hapa ndio 60. Tukija hii hapa ndio 600. Tukija hii hapa ni 6,000. Tukiteremka hii chini ni 60,000. Tukija kwenye hii hapa ni 600,000. Tukija hii hapa ni milioni 6. Tukija kwenye hii hapa ni milioni 60. Tukija kwenye hii ni milioni 600. Tukitoka hapo tunaingia kundi la bilioni. Hii ni bilioni 6, tunakuja bilioni 60, tunakuja bilioni 600. Tukitoka hapo tunaendelea kwenye kundi lingine ambalo hili ni trilioni 6, hii hapa ni trilioni 60 na hii hapa ni trilioni 600. Tukitoka kwenye trilioni hiyo 600 tunaingia kwenye zomze. Hii ni zomze 6, hii ni zomze 60 na hii inayofuatia ni zomze 600. Tukitoka kwenye jopo la zomze tunaingia kwenye kundi la galari. Hii ni galari 6, hii ni galari 60 na hii ni galari 600. Tukitoka hapo tunaingia kwenye kundi la hag. Hii hapa ni hag 6, hii ni hag 60 na hii ni hag 600. Na huo ndo mwisho wa uidadia wa 6 kwa wingi wake kwa namna ya kadiri na kuhama kwa hesabu husika. Kwa hiyo niwashukuru tu ndugu wote ambao tunaendelea na somo, tubarikiwe na ya mwenye vyote. Asanteni. Habari za leo wake kwa waume Ni mwendelezo wa masomo yetu, lakini upande wa hesabu kwa sasa tuko kwenye makundi ya saba. Tumetoka kwenye makundi hayo yaliyopita ya sita, kwa sasa tuko kwenye makundi ya saba. Wingi wa saba na namna inavyoidadiwa. Tunapata hii hapa ni 70, hii hapa ni 700, hii hapa ni 7,000, hii hapa ni 70,000. Tukija hapa hii ni 700,000. Tukiteremka hii ni milioni 7, tunakuja milioni 70, tunakuja milioni 700. Tukitoka hapo tunakuja bilioni 7, tunashuka chini bilioni 70, tunakuja hapa inakuwa ni bilioni 700. Tukitoka hapo tunaingia hapa ni kwenye trilioni 7, tunaingia trilioni 70, tunateremka hapa kwenye trilioni 700. Tunakuja kwenye zomze, tunapata hii ni zomze 7, hii ni zomze 70 na hii ni zomze 700. Tukishuka hapa tunakuja kwenye galari. Hii ni galari 7, hii galari 70, hii ni galari 700. Tukitoka kwenye galari tunakuja kwenye hag. Hii ni hag 7, hii ni hag 70 na hii ya mwisho ni hag 700. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumemaliza uidadia kwa upande wa saba na namna ya utambuko wa wingi wake. Niwashukuru ndugu wote ambao tunaendelea kutazama somo kwa namna ya amani na wema. Asanteni. Habari za leo, wake kwa waume, ni ule mwendelezo wetu wa makundi ya namba, na kwa sasa tunaingia kwenye namba 8, kwa maana uidadia wa 8, uchache wake mpaka wingi wake. Tukienda kwenye somo la ubao tunaipata kuwa hii ndio 80. Tunakuja hii hapa ni 800, tunakuja hapa hii hapa ni 8,000. Tukija hapa tunaikuta hii ni 80,000. Tunakuja hapa hii ni 800,000. Tukija hapa hii ni milioni 8 na hii ni milioni 80 na hii hapa ni milioni 800. Tukishuka hapa tunakuja kwenye bilioni 8, tunakuja kwenye bilioni 80, tunakuja hapa kwenye bilioni 800. Tukihama makundi tunakuja hapa kwenye trilioni 8, tunateremka hapa kwenye trilioni 80, tunakuja kwenye trilioni 800. Tukitoka kundi la trilioni tunaingia zomze. Hii ni zomze 8, hii ni zomze 80, hii ni zomze 800. Tukitoka zomze tunaingia galari. Hii ni galari 8, hii ni galari 80 na hii hapa ni galari 800. Tukitoka hapo tunaingia kwenye hag. Hii ni hag 8, hii ni hag 80 na hii hapa ni hag 800. Kwa hiyo kwenye jopo la uidadia wa 8 tunakuwa tumemalizia hapo kwa namna ya hesabu zake za uchache na wingi wake. Asante na tubarikiwe na wote ambao tunaendelea kufuatilia somo kwa namna ya masomo yetu yanavyoendelea. Asanteni. Habari za leo, wake kwa waume, ni ule umaliziaji wetu wa makundi ya namba na wingi wake, kwa maana idadi na namna maandiko yetu yanaandika vitu kwa uchache na wingi. Kwa sasa tuko kwenye makundi ya namba 9, kwa maana ni kundi hilo linaloelekea kwenye mwisho ambalo ni namba 9. Kwenye upande wa 9, 90 ni hii hapa, 900 ni hii hapa, 9,000 ni hii hapa, 90,000 ni hii hapa, 900,000 ni hii hapa, 9,000,000 ni hii hapa, 90,000,000 ni hii hapa, na 900,000,000 ni hii hapa. Tukitoka hapo tunaingia bilioni 9, tunakuja bilioni 90, tunakuja bilioni 900. Tukitoka kundi la bilioni tunaingia trilioni. Trilioni 9 ni hii, trilioni 90 ni hii, na trilioni 900 ni hii. Tukitoka hapo tunakwenda makundi ya zomze. Zomze 9 ni hii, zomze 90 ni hii, na hii ni zomze 900. Tukitoka hapa tunaingia gallery. Hii ni gallery 9, hii ni gallery 90, na hii ni gallery 900. Tukishuka kundi la mwisho kabisa ni kundi la hag. Hii ni hag 9, hii ni hag 90, na hii ni hag 900. Na hapa kwenye uidadia wa 9 tunakuwa tumefikia mwisho. Kwa maana tukitoka hapa, kwa maana hii hag ikishafika hivi 900 inakwenda mpaka kufika elfu kadhaa, mwisho wa siku inaingia kwenye somo la Lovasgi. Kwa maana inaingia sasa kuwa Lovasgi, kwa maana hapo ndo mwisho wa hesabu ya kuhesabu kiutu. Kwa maana mtu uwe na vitu vingi namna gani, uwe na mambo mengi namna gani, hesabu ya mwisho ya mambo yote ni Lovasgi. Kwa hiyo ukifika kwenye Lovasgi na yenyewe tutakwenda kuiona hapo, ndio mwisho wa mtu kuidadia mambo yake. Kwa hiyo ukifika hapo kwenye Lovasgi, hesabu yoyote, iwe hela, iwe nguo, iwe vitu gani, basi unarudi tena unaanza moja. Kwa maana Lovasgi ndio mwisho wa hesabu katika kuidadia mambo kiutu. Niendelee kuwashukuru ndugu wote ambao tumekwenda na somo ya Mungu yatubariki. Asante. Habari za leo wake kwa waume ambao tunaendelea kujifundisha masomo yetu na kujua namna gani vitu vyetu vinafanyika na tunaidadia kwenye hatua gani katika hili somo zima la hesabu. Kwa sasa tunakwenda kuijua Lovasgi. Kwa sasa tunakwenda kuijua Lovasgi na mchoro wake. Lovasgi ambayo ndio mwisho wa hesabu. Yaani utakapohesabu mambo yote kwa hesabu tulizopita huko, matrilion, mazomze, magalare, ukahesabu yote kwa wingi wake, ikagota sasa mpaka kufika kwenye ya 9, hapo unakuwa umefika mwisho. Ile ya 9 ikifika mwisho wake, maana yake unakuja kugonga hapa kwenye Lovasgi. Lovasgi inakuwa ndio mwisho wa hesabu za kiutu. Lovasgi ni ile ile namba 1 Kibantu ambayo ni hii hapa. Hii namba 1 inakuwa na tench 5 kwa juu, kwa maana inakuwa ina 1, 2, 3, 4, 5, kwa maana mistari mitano kwa juu. Kwa hizi tench 5 na hii moja inakuwa kwa jumla yake ndiyo Lovasgi. Kwa hiyo Lovasgi inakuwa ndio mwisho wa kuhesabu. Kwa maana ukihesabu mpaka ukifika kwenye wingi wa Lovasgi, maana yake wewe unaanza upya, unaenda kurudi kwenye moja. Kwa hiyo hakunaga Lovasgi mbili ya kwa sasa ina maana ukihesabu tena ndo utahesabu huko mpaka ukifika kwenye Lovasgi nyingine moja kwa moja, hapa ndo unakuwa umepata Lovasgi nyingine ya pili. Lakini Lovasgi inakuwa ni moja tu. Ukiipata ya pili ni nyingine, ukiipata ya tatu ni nyingine. Kwa hiyo huko unakuwa unaenda kwenye hatua za Lovasgi. Kwa maana huu ndo mwisho wa uidadia kwenye hatua za kuishi kwa sisi viumbe watu. Katika Bantu Celebri na somo la KOSHBI limeendelea kufundisha hatua hii kwa vyanzo vya kuishi kiutu. Leo hii mkiona mnahesabu mnafika kwenye kiwango labda cha trilioni, mkafikiri labda ndo mwisho wa hesabu, ni kutokana na uchache wa viumbe watu.
Watu tutakapokuwa wengi kupita kiasi, hii hesabu ya Lovasgi inatumika. Hela pia zitakuwa nyingi kupitiliza, gari zitakuwa nyingi kupita kiasi, nguo zitakuwa nyingi kupitiliza. Kwa sababu gani? Wingi wa viumbe ndo unakuja kuwa wingi wa idadi na hesabu kuwa kubwa. Kwa hiyo watu wakibanwa, msiwe wengi, msiwe hivi, wanaogopa namna ya kutokujua huko mbele watafundisha nini. Lakini mkiwa wengi namna yoyote, mnakuja hivi kwenye hesabu ya Lovasgi. Viumbe waliotutangulia sisi kama sisimizi na nini, ni viumbe wengi ambao wao wako kwenye hesabu hizi za Lovasgi, kwa sababu wao ni viumbe wengi na wala hawauogopi ule wingi. Sisi ni wingi ambao tunajihofia, mbona tumekuwa wengi? Watu fulani wene shaka. Kwa ili kuondoka kwenye shaka, tujijue kwamba bado hatujawa wengi. Sisi tunatakiwa tuwe wengi mpaka vitu vyetu vihesabike kwenye hesabu ya Lovasgi. Tutoke huko kwenye trilioni, bado ni hesabu iko mbali sana, bado ni hesabu fulani ndogo, haijafika hata kwenye hagi na gallery haijafika. Kwa hiyo ni hesabu fulani ndogo sana. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuvuke tuje mpaka kwenye magallery, tuhesabu pesa mpaka zifikie kuwa gallery. Unaona, tuhesabu vitu fulani vifikie kuwa gallery kwa wingi wake. Hapa tutakuwa hatujabanwa kimaisha. Kwenye maisha hapo tutakuwa sasa tuko wazi kwamba tuna wingi, lakini tunaojijua kwa mkakati wa kihesabu ya asili yetu. Kwa hiyo hapa sasa tunakuja kujua mwisho kabisa wa hesabu ni Lovasgi, kwa sababu kufikia hesabu ya Lovasgi sio kitu kidogo. Iwe pesa, iwe jambo gani, sio jambo dogo, ni wingi kweli kweli, ni wingi wa kutosha kupitiliza. Kwa hiyo mimi tu niendelee kuwashukuru kwenye upande huu wa Lovasgi. Tutakuwa tumelifunga somo hapo na namna zake, kwa maana huu ndo mwisho wa hesabu na namna mnavyopaswa kujua kila kitu kwenye hilo. Asanteni. Habari zingine uwake kwa waume, ambao tunaendelea na masomo na kudadavua mambo yetu ambayo yanatustahili katika kujua kila jambo. Kwa sasa tunakuja kujua viidadia na migawanyiko yake ambayo inafanya vitu hivyo viweze kugawanywa na kufanywa kwenye hatua 1, 2, 3 kwa njia ya hesabu. Hii hatua hapa, hii ndio jumlisha kwetu sisi. Doa moja inakuwa ni jumlisha. Ukija hapa, hii inakuwa ni tuseme mara. Kama unaweka 10 mara 10, maana yake ni madoa mawili. Ukiweka haya madoa matatu, hii inakuwa ni kugawanya hesabu zako. Kama unafanya hesabu kwa kugawanya, inakuwa ni haya madoa matatu. Ukija hapa kwenye hii alama ya chini, hii hapa inakuwa ni kutoa, kwa maana vitendo ambavyo vinakusaidia wewe kwenye kutoa. 7 toa 2 inabaki ngapi? Ina maana hii utaweka tu hii, kwa maana kama unaandika 7 alafu unaweka hivi, hii inakuwa ni toa, alafu hapa unaweka 2, alafu huku ukiweka hivi, hichi ni kitendo kinakwambia sawa sawa, kwa maana ni alama hii. Hii ni bufe, inakutoa kwenye hesabu na hesabu kupeleka kwenye jibu. Kwa maana ukisema 7 toa 2, utasema ni sawa sawa na ngapi? Labda sasa ndio unasema ni sawa sawa na 5. Wewe ambaye uko unaendelea kuhesabu hesabu zako, unatoa unajumlisha. Kwa maana labda 10 jumlisha 5 unapata ngapi? Labda unaweka hapa ni 10. Jumlisha ni doa hili, alafu unasema 10 jumlisha 5, huku unaweka sawa sawa. Sawa sawa na ngapi? Maana yake unapata ni 15. Kwa maana huku kwenye majibu utakuja kuweka hivi. Kwa maana hii ni tendo linalokutoa kwenye hesabu kukuleta kwenye jibu ulilolipata. Kwa hiyo mara, zidisha, fanya nini, maana yake zile hizi zote hizi zinakuja sasa kutumika kwenye hesabu na hesabu, ili kujua nini ambacho kinaendelea kwenye msingi mzima wa kufanya mambo haya. Kwa hiyo ni jambo pia la muhimu kuendelea kulijua kwa namna zake.
Niendelee tu kuwashukuru pia wote ambao tunaendelea kujifundisha ya kwetu. Hesabu zetu zinakwenda kwa msingi huo na namna zake. Kama mtu unaendelea labda kuandika 100, labda 184, hii ni 184, labda sasa unataka kujumlisha na 9, si ndio? Alafu hapa tu utaweka ile sawasawa yako. Hii ni hesabu yako, unakuja unajumlisha na hii huku unakuja kupata jibu ambalo wewe unalitaka. Kwa hiyo ukienda kwenye wingi wa hesabu unakwenda kwenye somo la wingi wa hesabu. Kila hesabu ikikua kwetu sisi hauongezi masifuri yanakuwa mengi. Haiko hivyo. Ukipita kwenye somo lililopita la kuonyesha kwamba ukifika 10,000 ikoje, inakuwa ni doti iko pale inakuonyesha na vidoti vyake vinavyopasa. Hivyo tu niendelee kuwashukuru ndugu wote ambao tunaendelea na hatua ya kulifuatilia somo. Hivyo ndo kujua mambo yetu yanatumikaje. Asanteni sana. Habari za leo wake kwa waume. Tuna maelezo madogo ya kuweza kuelezea kuhusu matumizi ya hesabu na vyanzo vya kutumia hesabu, sifuri ya kabla na sifuri ya baada. Sisi sifuri ya kabla kwetu sisi inafanana hivi. Hii kwetu hii ukikuta hii ni sifuri ya kabla. Sifuri ya baada ni hii. Kwa hiyo huwezi kukuta 10 ikawa imeandikwa hivi 10 alafu ukakuta sifuri hii. Haiwezekani. Kwenye 10 utakuta kuna sifuri hii, ndio utaikuta imewekwa hapa. Kama hii ni moja, basi hii hapa unakuta hii ni sifuri. Ikiwa na maana gani? Hii sifuri ni mwendelezo wa hesabu imekwisha tokea. Hii sifuri hapa namba hazijakuwa, kwa maana hii ni establish, kwa maana hii ni dalili kabla namba hazijawa. Kabla namba haijatokea, sifuri ina dalili ya kuanza moja. Ndio maana kwenye Kibantu unaona hii ni dalili, alafu humu ndani unaona kuna moja, lakini hii yote inaitwa sifuri. Kwa maana moja ni dalili iliyotoka kwenye sifuri. Kwa maana sifuri ni siri ambayo haijabainika kuja kwenye hesabu. Lakini baada ya kubainika kuja kwenye hesabu, hii kofia inatoka, inakuja kuwa moja, kwa maana unaiona inabakia yenyewe hivi bila hii kofia. Lakini ikiwa na hii kofia moja kwa moja inakwambia hii ni sifuri ambayo bado ni dalili, haijawa kwenye kuhesabia chochote. Ikishakuwa hivi, maana yake hii sifuri hapa imeondoka. Kwa hiyo kuna sifuri zinatumikaga kwenye matumizi mbalimbali. Kuna sifuri zinatumikaga kwenye matumizi mbalimbali. Sifuri ndio inaanza kisha namba zinafuata. Mfano naweza nikawatolea leo kwenye matumizi hata ya simu. Utaona kuna 0784, si ndio? Ile 0784 huwezi kuweka sifuri hii ya mwendelezo. Utaweka sifuri hii ambayo ni kabla ya hesabu, kwa sababu yenyewe imetangulia. Kwa hiyo ina maana we utaanza ina maana kwenye somo lako hilo we utaanza na sifuri, si ndio? Utaanza na sifuri hii, kwa maana hii sifuri, alafu ndo utakuja 7, si ndio? 8, alafu utakuja 4, alafu utaweka place, kwa maana katikati hapo, kwa maana kuachisha nafasi, kuna vile vinyota nyota kama vya pembe sita. Sorry, nakuwa si mchoraji mzuri, lakini unaweza ukasema jumlisha, unaijumlisha, unajumlisha, unapata hivi vipembe 1 2 3 4 5 6 7 hivyo hata 8. Kwa maana kinakuwa kama kialama cha nyota. Kwa hiyo inakuwa ni sifuri 784, pengine unakwenda hivyo 43, si ndio? Hapa unaandika 4, si ndio? Hii ni 43 11 11 hiyo. Haya, tunakwenda labda 65. Labda hizi ndio namba za simu sasa. Unakwenda hii ni 0784, inakuacha wazi hapo. Unakwenda hii ni 43 11, hii ni 60. Unaona, hii ni 65. Huyu bwana kamaliza kodi zake, lakini ukitazama huku mbele ameanza sifuri iliyo kabla ya namba. Lakini akija akitolewa sifuri yoyote huku, mfano natoa hii hapa, nakuja sasa kwenye sifuri endelevu, hautoweka tena hii huku, inakuja sifuri hii. Unaona, mfano hapo 0784. Haya, unakuja pengine hapo utakuja moja kwa moja hapo 43 50, si ndio? Kwa hiyo hii 50 unaiwekea sifuri hii 43 50 labda 17, unamalizia hesabu zako. Hapa utaiweka 7, unakuwa umemaliza kodi zako. Hii inakuonyesha maadili namna gani usiende kuchukua hii herufi kwa maana ya hii sifuri ya kabla ya namba, alafu ukaja ukaiweka huku kwenye matumizi mengine. Kwenye Kibantu herufi zetu sisi hazifanani, kwa maana sifuri zetu hazifanani. Hii inakutambulisha kuwa ni ya kabla ya namba, hii hapa ni muendelezo baada ya namba zimekwisha kuwepo. Kwa hiyo hii inakwambia hii ndio inaendelea kwenye maisha ya mbeleni. Kokote ambako unafanya hesabu zako lakini umeanza na dalili, anza na sifuri. Kama namba za simu wenyewe wamependa kuanza na dalili walio wengi. Ima wengine wanaanza na kodi zingine wanajua wenyewe. Lakini ukianza na sifuri maana yake lazima uanze na dalili, kwa sababu sifuri ya awali ni dalili. Kwa maana hii ni establish. Kwa hiyo hii inaokua ni establish law. Kwa hiyo kuna establish ambayo ndio inakuja kuanza kwenye maisha, alafu kuna establishilo ambayo yenyewe tayari inakuwa sasa inaendelea ndani ya maisha. Kwa hiyo hii inakuwa iko kwenye establishilo, hii inakuwa iko kwenye establish. Establish ni sababu ambazo zinajianza kabla ya kubainika vyema, ima kabla ya kubainika vizuri, inakuwa ndiyo zero ya kwanza. Kwa hiyo sisi hapa tumetofautishiwa mambo yote haya. Niendelee tu kuwashukuru ndugu wote ambao tumepambana kwa muda mrefu kwenye somo, lakini ndiyo mwisho wa siku tunaelewa vitu vyetu, na huo ndio ufasaha wa mambo yote katika hali ya kuyachanganua na namna zake. Asanteni sana.
Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, yamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa.